Asante. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa siku yetu ya leo tarehe 29 mwezi wa 3 2024. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, ningependa pia kuwashukuru wote mlioacha mambo yenu, kazi zenu, majukumu yenu ya kila siku kwa kuhudhuria hapa kwa sababu ya hii issue ambayo inanihusu mimi, lakini mwisho wa siku nikipata mimi ni kama mmepata nyinyi kwa namna moja au nyingine, either direct au indirect. Lakini la tatu, ningependa pia kuishukuru kampuni ya Taishan Mabati kupitia kwa mkurugenzi wake Andrew Sun na management nzima. Watanzania tuko wengi sana, takriban zaidi ya milioni 60. Lakini kitendo cha Taishan kuniona mimi, wala sina bahati kubwa, wala sijazaliwa familia ya kitajiri, wala sina akili nyingi, bali ni nyinyi, nguvu zenu ndizo zimefanya tufike hapa kwa namna moja au nyingine. Juzi nilikuwa nakamilisha miaka 24 toka nianze comedy, na wiki iliyopita nilipata dili kama hii, nikasema basi ndugu zangu pia wajue kuna watu wanakuwa na fikra tofauti ukipata kazi kama hizi kuja kusema kwenye jamii. Nimekuja kusema kwenye jamii kwa sababu hii issue ni ya jamii. Kila Mtanzania anahitaji makazi yake. Hapa kila mtu anakaa kwenye nyumba. Nyumba zinawezekwa na nini? Nyumba zinawezekwa na mabati. Mabati bora yanatoka wapi? Mabati bora yanatoka Taishan Mabati. Sema Taishan Mabati. Yes. Sasa kuna ubalozi ambao moyoni pia unaufurahia hata kama ukilipwa kidogo. Lakini kuna ubalozi ambao hata ukilipwa sana jamii inakuchukia. Mimi binafsi nimefurahi sana kuwa balozi wa mabati kwa sababu hakuna nyumba inayowezekwa bila bati. Ukiweka nyasi itakuwa wa kizamani sana, na nyumba za nyasi tumeziona ni chache sana, na madhara ya nyasi mnayajua. Na kwa nini Taishan Mabati? Kabla sijasaini nao mkataba nilifanya uchunguzi. Kuna mtu analeta bidhaa kidogo afu watu baadaye wakizipenda wanapotea. Lakini Taishan Mabati, kwanza kuna kiwanda Mbeya. Sema Mbeya. Lakini pia Taishan Mabati wana kiwanda Arusha. Sema Arusha. Taishan Mabati wana kiwanda Mwanza. Sema Mwanza, Mwanza. Yes. Lakini pia tuna tawi Dodoma na Dar es Salaam. Mikoa takriban mitano. Wingi wa viwanda inaonekana ni jinsi gani Tanzania kuna demand kubwa sana ya watu wanaotaka huduma ya mabati. Sio tu mabati, ezeka na mabati ya Taishan. So far nilivyoongea nao ni watu ambao ukiwaona unaweza ukasema labda ana kiwanda kimoja, lakini viwanda vinne sio mchezo. Lakini hili la kwanza, lakini hata sera zetu pia za serikali zinasema wawekezaji wawe na mazingira mazuri ya kuwekeza. Ndio kama hivi serikali inavuta wawekezaji, wawekezaji wanakuja wanawekeza, matokeo yake na sisi ambao kama third party tunapata kazi kupitia wawekezaji. Kwa hiyo uwekezaji wa nchi ukiwa vizuri, wanaonufaika pia sio watu wachache, ni wengi sana. Mimi hiki kiasi nitakacholipwa nitaenda kununua chapati mtaani. Mwenye chapati kesho sitauza tena kwa sababu mimi nimenunua chapati 5. Lakini nitaenda kituo cha mafuta nitaweka mafuta. Mwenye mafuta, mwenye kituo anakuwa amepata pesa kutoka kwa Taishan indirect. Nitaenda kwa mamalishe, nitafanya matumizi yoyote supermarket wherever, nitalipa ada ya watoto. Mwisho wa siku Taishan inanipa mimi, lakini pia inasambaza for the whole society. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nashukuru sana. Kuna comedians wengi sana, lakini who is alive? Ukiwa alive, ukiwa on social media unafanya vizuri interaction zako, ukienda kwenye insights unaonekana vitu unavyofanya vinakwenda how far. Haya ndio matokeo yake. Tukiungana na TCRA wana kampeni yao wanasema mtandao ni fursa, utumie vizuri. Tutumieni vizuri mitandao, tusitumie kutukanana, tutumie kuposti. Natumaini nikitoka hapa peji yangu nzima itajaa vitu vya Taishan. Na naomba waandishi pia, nyinyi mnaonekana bado wengine bado mna umri mdogo.
Wherever. Kuna mwingine anakaa kwao bado hajajipanga, sababu kukaa kwenu sio dhambi. Kuna mwingine anakaa kwa shemeji, sio dhambi, si dadako kaolewa eh? Wa mwisho kulala, kwanza kuamka, shemeji asikuone kwenye corridor. Lakini pia kuna mwingine ameshafika kwenye linta, anataka kuwezeka. Mimi naomba nichukue nafasi hii kupitia marketing wa Taishan. Nitaomba kuanzia leo mtu yoyote anataka bati za Taishan kupitia mimi, naomba apate punguzo kubwa,
Bila shaka atapata.
bila shaka. Na nitatumia muda wangu, facility zangu zote. Hata wewe unaitaka bati chache, mimi na wewe tunaongozana mpaka kiwandani. Jamani, mtu wangu huyo hapa anataka bati, naomba apunguziwe. Nitasimamia mpaka umepunguziwa, na hata kama kuna kiasi kidogo cha kuongeza, mimi nitakuongezea, ili mradi tu niache legacy kwenye maisha yako. Haya ndio mambo ambayo sisi vijana, sisi watu wazima inatakiwa tushauriane. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, hii hapa mnaona ni management yangu. Huyu dada ana play part kubwa sana kwenye maisha yangu, japo wengi hawamjui, yuko undercover. Huyu dada ndo aliniingiza mimi kwenye social media as a manager. Last time mara kwanza kabisa nakutana naye tulikutana Washington, Maryland. Tukaweka mipango, akasema mimi narudi Tanzania, tutafanya 1 2 3. Kwa hiyo kila kwenye mafanikio ya mtu kuna watu nyuma ambao hawataki kuonekana. Mnapomuona hata Kiswahili sio sana, amenitesa tesa sana na Kiingereza mpaka nikanunua dictionary, sasa hivi tuko sawa. Lakini pia huyu alinyanyuka Peter ni mtu ambaye ana play part kubwa sana. Ningependa pia kumshukuru, kutumia nafasi hii kumshukuru. Sio kila mtu ana moyo wa kushukuru. Lakini pia ningependa pia nitoe somo kwa wasanii wenzangu au comedians. Usikubali kufanya kila kitu peke yako. Mimi na mwanasheria pia, ipo siku nitawatambulisha. Ukifanya vitu peke yako, hata Mungu pia anakubariki kidogo. Lakini watu wakifanya wengi, Watanzania wengi tuna kasumba, hawezi kusema hiki kitu sijui. Mimi ndio wa kwanza kabisa, kama kitu sikijui nasema sijui. Kwa mara nyingi sana posti zangu, caption, mimi ndo namwambia mambo yangu yote ya social media nasimamia kwenye YouTube. Ukienda kwenye YouTube utaona kuna account inaitwa Domotenga, ndo account yangu ya YouTube. Japo vitu vyetu watu wanaviposti sana viral, wengine kwa mapenzi, wengine kwa nia mbaya, whatever utakavyochukulia, huwezi kupendwa na watu wote. Lakini pia napenda kutumia nafasi hii tena na tena na tena kuwashukuru sana sana Taishan, sana sana sana. Na tukimaliza hapa mtaanza kuona watu wengi as a influencer wanaposti Taishan mabati. Jamani, tujenge, lakini sio tu tujenge, tuwezeke, sio tu tuwezeke, tuwezeke na Taishan. Sema tuwezeke na Taishan.
Tuwezeke na Taishan.
Tuwezeke na Taishan.
Tuwezeke na Taishan.
Mmeshaona yani sisi tunasema, samani kidogo, hebu hivi kuna tangazo pale, samani kidogo mwandishi. Mmeona tangazo pale? Ubora ni mila zetu. Kwanza angalia nguo za Taishan zina quality. Unaona ile nguo ya juu nilovaa ina quality, maandishi yana quality, lakini angalia aina ya bati. Unaona ile pale mtu anakwenda kuwezeka super roof. Angalia quality, lakini pia tuna mabati mapya vidoa vidoa, sio?
Yeah. Printing.
Printing
Yeah. Hayapo hapa.
hayapo, lakini ni aina ya mabati, choice is yours. Unakwenda kiwandani, ukiona jirani yako kaezeka haya, wewe nenda beyond, ezeka tofauti. Na tofauti unaipata wapi? Unaipata Taishan. Sasa hivi ukiezeka, ezeka na Taishan. Na warranty ipo, warranty miaka hadi miaka 10.
Hadi miaka 10.
Atue njiwa, atue kunguru, lipigwe bati, lipigwe radi. Kuna mvua zinapiga pale kwenye bati, jua, lakini miaka 10 warranty. Kwa hiyo ndani ya miaka hii michache likipata tatizo una uwezo kurudi,
Tunatoa warrant card.
inatoa warranty card. Lakini pia utakapofollow pia page yangu ya Instagram ambayo ina followers milioni 3 na iko verified, utapata pia bonus ya kupunguziwa. Unaweza ukaja DM direct, bwana, nimenunua mabati naomba punguzo, tunaambatana, unaenda kupata punguzo. Lakini pia kutakuwa kuna rate card pia tutakuwa nazo za kukuonyesha bati hii shilingi ngapi, inaanzia wapi, inaishia wapi. Ndugu zangu, kuongeaongea sana ndo kunamfanya anenepe panya kuliko paka. Mimi naona kwa leo niishie hapa. Wabilahi taufik. Nashukuru sana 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 kwa muda wenu. Naona vipaza sauti vingi sana, Kipepeo Digital, Dizim, PMTV, Side B, Side E, Side B nzuri, ila Side A itakuwa sio nzuri. Dozen Selection, EFM, na tunapotoka pale hii ni ETV. La watu wengi sana naona Global, Karima Story, Bongo 5, Bingo, hii nini BinaTV, bila kusahau Rick Media. Hawa wote ni wadau wetu. Wana picha mbili, kuna picha wanakupiga picha ukiwa umecheka na ukiwa umenuna. Uliocheka wataitumia kwenye mabati, ulonuna wataitumia kwenye vitu vyao vingine, lakini ukitokea mkono watatumia kwenye ya slay. Kwa hiyo yote kwa yote, ili mradi tunakwenda, tunasonga kwa mwendo wa farasi au kinyonga, au sio ndugu zangu? Jamani, dili ndio hii. Dili ikija kwangu imekuja kwenu pia. Na mtashangaa tuko na Original Comedy DSTV, lakini inapatikana EFM saa 10 jioni ya leo mpaka saa 1, saa 2 anamaliza Veronica. Lakini pia tuko kwenye ubalozi wa vitu vingine vingine hivyo. Hii yote ni nyinyi, sio mimi tu. Na labda kwa taarifa tu, kuna watu walikuwa hawajaona tukivaa suti. Suti tunazo ila pa kuvalia. Kwa hiyo tunaomba mambo mengine yazidi kuongezeka ili tuvae. Sasa naomba niseme neno moja, lakini kila ninaposema kila mtu anasema neno kazi. Uliomba ukapata, usione kufanya, ukiona kufanya, acha uone kupata. Huo wimbo ni mdogo sana lakini ni mkubwa sana. Uliomba kazi, usione kazi, kufanya kazi. Unaona kazi, kufanya kazi, acha kazi, uone kazi, kupata kazi. Kama unaona makalio sio muhimu, sikukalia kichwa. Utakuja kunipigia simu. Nashukuru sana jamani. Mshahara hawezi kusema. Yaani sio mimi, baba yako hawezi kusema mshahara.
Sawa.
Yeah.
Kama nilivyokupongeza, lakini pia umezungumzia kuwa na watu nyuma yako, management imekufanya upate shavu kama hili hapa.
Yes. Watu nyuma yangu kwenye kazi, sio kwenye mwili.
Sawa, kwa maana ya management ambayo nimeitaja. Unahisi umechelewa kupata mashavu mengi kama haya kwa sababu ulikuwa haupo management, na pengine ulikuwa hauna na ulikuwa haujali kuwa na watu kama hao nyuma yako pia?
Asante. Mimi niko na watu nyuma yangu muda mrefu sana, haswa kwenye kazi. Nadhani so balozi ya kwanza toka umenijua. Hizo zote ninazofanya zinapita kwa watu, lakini kadri siku zinavyoendelea kuna watu na waadi kutokana na mahitaji ya dunia. Wakati sisi tunaanza kuchekesha hakukuwa hata na Facebook, lakini ilivyokuja Facebook tukaingia kwenye Facebook baada ya watu ambao wanaijua tayari software ya Facebook kutuingiza huko. Tukaja sisi tumekutwa Facebook imetukuta, Instagram imetukuta. Kwa hiyo kama Instagram imekuja, kwa nini msimtafute mtu ambaye anajua vizuri Instagram? Unajua, ngoja tuende sasa kwenye kishule kidogo. Sio kila siku siku ya kuposti. Hilo mimi nilikuwa silijui. Lakini bosi hapa akaniambia kuna siku za kuposti. Alafu sio kila content ya kupeleka. Lakini kuna mtu anaweza akapeleka kitu mpaka wewe unashangaa, hey, huyu kaposti hiki. Mimi ni comedian. Wewe hutaki kujua mimi naendesha gari gani. Hutaki kujua mimi nakaa wapi. Inatakiwa ujue comedy yangu inafika wapi. Vitu kama hivyo ndio vitu vya kumtafuta mtu akakwambia way forward. Roger Federer juzi kabadilisha kocha wake, lakini angalia yeye jinsi gani alivyokuwa ametoka naye wapi, lakini kaona kuna huyu kuna sehemu hawezi kunifikisha. Kwa mimi ninachofanya sio kama sikuwa na management, ninayo, ila una add vitu kutokana na demand ya maisha yanachotaka.
La mwisho, Taishan shavu la ubalozi, I'm very sure kwa kujua ubalozi huu watatusaidia pia kutibu, watatusaidia pia kupata mke ama kusimamia ndoa yetu, au vipi?
Na simamia.
Ndoa, tutapata mke na tutaoa.
Ah, kweli mwanangu, yaani mwaka huu lazima nitoboe, yaani lazima tuforce mwaka huu. Alafu naweza pia nikaoa Mchina, wanataka nioe Mchina. Zimefika.
Na swali.
Karibu.
Naitwa Beyeza kutoka Kipepeo Digital na Radio Sibuka 94.5. Nianze kwa mkurugenzi, tumekuta anazungumza kwa kibongobongo kuna kitu kinaitwa commission. Mfano kama mtu ukipeleka mtu sehemu au hata kama mtu akileta tangazo redioni kuna kitu kinaitwa commission. Labda mimi nikileta mtu kiwandani akachukua mabati, kuna
Fika sehemu, japo usifike nilipofika mimi, lakini ukajitafuta. Mimi kwa Nina mifano midogo tu kwenye maisha. Kila mtu anachagua awe nani, sio unachaguliwa uwe nani. Kwa sababu hata mimi nikisema historia yangu, mama yangu alitaka niwe nani, shangazi yangu alitaka niwe nani, nisingekuwa hapa. Lakini mimi mwenyewe tu niliamini kitu ambacho ninakifanya nitafika sehemu. Kwa hiyo hii ndio imenisimamia. Lakini pia kutoka kuna maana nyingi sana. Kuna jamaa anaitwa Kabi, yeye ni Msenegali lakini alienda kuishi Italy. Yule jamaa haongei vichekesho vyake. Anakwenda afu anafanya hivi kama mshamuona. Yaani anaonyesha kitu ambacho mtu anatumia nguvu. Afu anakuja na kuonyesha kwa nini usingefanya hivi? Afu anakuambia yule Kabi alitoka kipindi cha corona. Aliangalia kipindi cha corona watu wote wako nyumbani. Watu wakiwa nyumbani maanake internet itakuwa busy zaidi. Kwa hiyo TV itakuwa kwenye kiganja chako, TV itakuwa ni simu yako. Sasa nawalisha nini watu waliokuwa nyumbani? Kwa hiyo ikabidi atoke kwa mtindo huo, akawa anaonyesha mzungu anafanya vitu vigumu sana. Alafu yeye anakuja ni mtu mweusi, anafanya vitu very simple. Labda kama mlango wa friji. Kuna friji ukiangalia unaweza usihisi inafunguliwa wapi kwa mtu kwa mara ya kwanza, sababu haina hata sehemu ya kushika. Lakini yeye anamuonyesha mtu anang'ang'ania huku kwenye bawaba, afu friji haifunguki. Afu anamwambia kwa nini usingefanya hivi? Au kuna baadhi ya gari buti yake unabonyeza tu inafunguka, lakini kuna mwingine anataka kutumia nguvu. Kwa hiyo kutoka unaangalia nini kinachokufanya utoke na uwe tofauti. Mimi nadhani utofauti ndio unakufanya ufike pale unapotaka kufika. Lakini sio tu utofauti, na kuamini unachokifanya. Ndio maana unakuta hata kwenye komedi zangu mimi siandiki script. Mimi hapa naweza nikakaa na nyinyi hata masaa mawili. Lakini najua nyinyi ni waguse wapi mcheke. Sababu nikija na topic yangu mimi huko inatakiwa nikachekeshe wakubwa. Nikifika nikakuta wanafunzi, unakuta mtu anachana karatasi on stage. Kwa hiyo lazima uwe multi-purpose. Kuna spana sitaki kuisema, inaitwa spana malaya. Ilikuwa ukiona baiskeli unanunua hiyo tu, lakini inafungua kila kitu ila ijaze upepo. Umeelewa? Tuko pamoja Kioma. Bwana mimi natokea Muleba, wewe?
Kanyigo.
Kanyigo. Sasa watu wa Kanyigo ni watu, sisi ilikuwa tukitaka kubrush viatu tunakwenda Kanyigo, ndiko kuna watu wa kubrush viatu. Asante sana. Comedian uliowaorodhesha wamesema kuna watu wanachukua ubalozi wa 50,000. Kwanza 50,000 sio ndogo. Ukawaripoti kabisa kwamba wasidharau pesa yetu. 50,000 ni nyingi sana kwa mwenye uhitaji wa 50,000. Mimi ubalozi cha kwanza ninachoangalia sio kipato. Unaweza ukashangaa, labda ndio maana mpaka leo sijafanikiwa, bado nakaa kwa shemeji, ndio tuko hapa sasa, nataka tuchukue bati tukajenge tukae kwetu. Ubalozi unaangalia ni ubalozi wa nini? Kuna kitu kikitangaza kinakusaidia hata wewe, hata viongozi wetu wakikuona nasema huyu sasa hivi namuona kidogo anajua anachokifanya. Lakini kuna ubalozi unakushusha. Kwa hiyo mimi cha kwanza wala siangalie hela dadangu. Yaani hata kama wewe unataka ni ubalozi wa vitumbua, najua kitumbua kina faida mbili. Kwanza nitakila, lakini nitapata mafuta nikikikamua vizuri. Kwa hiyo hata wa comedian wenyewe wanaosema watu ubalozi wanachukua na ndogo wanajishusha, na wao sio wakubwa. Kwa sababu inategemea kweli umemwita fulani, afu kuna unajua kuna tuongee ukweli kwenye maisha yetu dada. Hata mwanaume akitaka kumapproach mwanamke anajua huyu wa grade hii, kabla hajakuita ashakusoma baadhi ya factors kwamba huyu kuna grade hii yupo. Ndio maana unakuta kuna mwingine pale pale kwenye gari unamalizana naye kwenye mlango, bwana dada mambo vipi, naomba namba yako. Lakini kuna mwingine dada samani, naweza tukaonana somewhere, nipe namba yako. Sijui unanielewa. Kwa hiyo the way unavyokuja na the way unavyochukuliwa. Granted ina take part popote pale, lakini pia huyu aliyesema hivyo, mimi naomba wasiangalie kwanza, waangalie hata wao pia. Una mileage, kwa sababu kuna mtu kweli anataka ubalozi, lakini ukiangalia akaunti haitembei, ye mwenyewe hana impact, sijui umeelewa. Hata ukimuweka kwenye 20 hayupo, 10 hayupo, 40 bora hayupo. Kwa hiyo hata hapa unaona vipaza sauti, kuna waandishi wengine hapa hawezi kuja, anaenda kuhoji habari za mtaani, hawezi kuja kwenye issue kama hizi. Kwa hiyo hata maisha yana levels. Huwezi kuwa na tiketi ya basi ukaenda airport kupandia ndege. Lazima uwe confident kidogo unachotaka kukifanya. Vido, karibu bro.
Sasa kwanza pole kwa kuchelewa.
Mimi tena umechelewa wewe.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika pale ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.